Si Biblia. Twende.
Kukaonekana ishara kuu mbinguni,
Ukaonekana ishara kuu mbinguni, kulikuwa na mwanamke, kanisa na kanisa.
palikuwa na mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ukiwa chini ya miguu yake, na taji ya nyota 12 ilikuwa kichwani mwake.
Aha. Aha. Aha.
Mbili inasema kwamba alikuwa na mimba, alikuwa na mimba, alikuwa na mimba, naye akilia kwa uchungu, kwa kuwa alikuwa amekaribia kuzaa.
Aha. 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 Aha.
Kumbe kuzaa ni kwa Mungu.
Oh, kwa hivyo huyo mwanamke alikuwa amekaribia kufanya nini?
Kuzaa, alikuwa na mimba.
Kwa hivyo kuzaa ni Biblia.
Amen.
Hiyo si, hakuna siri hapo, hiyo ni Biblia. Sawa sawa.
Amina, amina.
Haya, endelea kusoma.
Kisha ishara nyingine ikaonekana mbinguni, ikaonekana joka kubwa jekundu lenye vichwa 7 na pembe 10 na taji 7 katika vichwa vyake.
Aha. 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 Aha.
Mkia wake ukaokota theluthi ya nyota zote angani na kuziangusha katika chini nchi.
Aha. Aha. Aha.
Ndipo lile joka likasimama mbele ya yule mwanamke aliyekuwa karibu kuzaa, ili apate kumla huyo mtoto mara tu alipozaliwa.
Aha. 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 Aha.
Kumbe joka ambaye ni shetani anaangalia wanawake sana wasizae, ama wakizaa anakula watoto wao kupitia njia za vaccine.
Aha. Wasizae. Aha. Aha.
Inasema hivi, yule mwanamke akazaa mtoto mwanamume atakayetawala mataifa yote kwa fimbo yake ya utawala ya chuma.
Aha. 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 Aha.
Lakini huyo mtoto akanyakuliwa na kupelekwa kwa Mungu kwenye kiti chake cha enzi.
Aha. Aha. Aha.
Yule mwanamke akakimbilia jangwani, ambako Mungu alikuwa amemtayarishia mahali ili apate kutunzwa huko kwa muda wa siku 1260.
Aha. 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 Kwa hivyo kanisa la Mungu lilizaa, eh? Likamzaa nani?
Mwanamume
Likamzaa nani?
Yesu Kristo
Tusema hivyo. Likamzaa Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu ufalme wake unaenea kwa kuzaa.
kwa kuzaa
Kwa hivyo mtoto anapozaliwa ni mpango wa Mungu, ni mpango wa Mungu.
wa Mungu.
Haya, sasa nataka sasa kuingia katika sehemu zingine. Wakorintho, kabla walimu watafute Wakorintho wa kwanza 5.
Wakorintho wa kwanza 5 ngapi?
Ni mchana nilizungumzia sexual immoralities, eh? Haya, twende pale
Wakorintho wa kwanza 5:1 inasema kwamba masharati yatengwe.
5:1 soma. Aha.
Yamkini habari imeenea kuwa miongoni mwenyu kuna usinzi
Aha. Aha. Huko Wakorintho walikuwa na uzinzi ambao haujatokea wapi?
ambao haujatokea hata miongoni mwa watu wasiomjua Mungu.
Aha. Aha.
Kwa hivyo walikuwa na tabia hata zinazidi watu wa dunia, kwamba mtu anaishi na mke wa baba yake, yaani kijana anaishi na
Aha. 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 Mke wa baba ni mama yake.
wa baba yake, hiyo ni mama yake yani. Nanyi mwajivuna, je, haiwapasi kuhuzunika na kumtenga na ushirika wenu?
Aha. Hebu simama hapa. Saa hii kuna ndoa ambazo ziko, eh?
Aha.
Si ndio?
Za mabenten ndio hiyo.
Kijana kama wewe wanaitwa aje? Kwa hivyo unajua hilo jina, eh?
Benten
Ehe. Na wanaolewa na nani?
na tushosho
Na shosho. Si ni kweli? Si ziko? Si ni nyingi tu?
sana.
Si zimeenea hapa?
Kwanza hapa Nairobi, ukienda hapa Bypass utawapata mabenten wengi.
Ehe. Aha. Aha.
Ukienda pale Roysambu wamejaa sana,
Aha. Sasa hapo ndio wanakujanga kuchukua
wanakuwa wanaweka huko kwa estate
kama mfugo.
kama mfugo.
Basi. Kwa hiyo Biblia inasema pia kulikuwa hivyo wakati wa huko Korintho, eh? Kwa hivyo hii mambo ilikuwa ni kujirudia, inafanya nini? Kwa sababu ni siku za mwisho.
Najirudia za mwisho
Hii yote aina ya takataka itakuwa hapa. Sawa sawa?
ndio hiyo inasema, nanyi mwajivuna, je, haiwapasi kuhuzunika na kumtenga na ushirika wenu mtu huyo aliyefanya mambo hayo?
Sasa tuende kazi, eh? Aha, some. Aha. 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 Aha.
Hata kama siko pamoja nanyi
Kwa hivyo kama mtu huyo kama ni mshiriki mumute.
mumtenge.
Good.
Hata kama siko pamoja nanyi katika mwili, niko nanyi katika roho.
Aha. Aha. Niko nanyi katika roho.
Roho
Kwa hivyo Paulo anatuma hiyo barua kuambia, kwa sababu amesikia hizo complaint, kuna mabenten, si ndio?
barua
Yes. Kwa hivyo wanasema hiyo tabia haifai kwa kanisa la nani?
tubenten twingi la Mungu.
Haya, enda 6 sasa, eh?
6 inasema hivi
Enda 6 sasa. Tunashughulikia hili kanisa na kuna mambo tunajifundisha wenyewe sisi, eh? Na haya maneno, eh?
kabisa,
Kwa hivyo hatusomi hivi hivi. Tumesoma hapa, tunasoma hapa, tujifundishe, si ni ukweli?
Haya, soma sasa, ingia 6.
Tuanze 5.
Haya, anza.
Mkabidhini mtu huyo kwa shetani ili mwili wake uharibiwe
Aha. Ili shetani amtese kidogo.
kidogo.
Shetani hutesa watu.
Ili roho yake
Ni kama Bogu, si ndio? Si unamjua Bogu eh? Aliyeoa shosho eh? Anaitwa Wamboi eh? Si unakumbuka hiyo hadithi?
ndio hiyo.
Ama huko umezaliwa?
Hiyo sio siku nimezaliwa.
Ilikuwa na kitu kama hiyo eh? Na hapa Karen eh? Na ikakuwa nilikuwa naitwa Wamboi Otieno. Kila mtu anajua eh? Na anajua hadithi hiyo ile mwisho mwisho Bogu alienda kaputi, si ndio?
Kabente. Yenda. Ndio hiyo
Na mama ya Bogu alikufa. Aliposikia tu hivyo ati wewe umechukua shosho, amechukua shosho yake, akaanguka, akazirai, akakufa. So ni mambo ya kishetani.
ya kishetani.
Soma hilo fungu nasoma.
Ili roho yake iokolewe katika siku ya Bwana.
Aha. Aha, kwa hivyo hawa watu wanafaa kutengwa, alafu wapeanwe kwa shetani kwa muda.
Kidogo.
Soma.
Inasema mstari wa 6, majivuno yenu si mazuri.
Aha. Aha.
Je, hamjui ya kwamba chachu kidogo huchachusha ndonge zima la unga?
Aha. Chachu kidogo. Aha.
Ondoeni chachu ya kale ili mpate kuwa ndonge jipya lisilotiwa chachu, kama vile mlivyo.
Aha. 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 Aha.
Kwa maana Kristo, yaani mwanakondoo wetu wa Pasaka.
Aha. Aha, soma 9.
9, niliwaandikia katika waraka wangu kuwa msishirikiane na wasinzi.
Aha. Aha. Msishirikiane na
Wasinzi.
hawa watu ni wasinzi. Yaani wasichana wadogo wako hapa wanaomba huyu Mungu, na mama wadogo wako hapa, huyu Mungu, huyu Mungu nipe Bwana. Eh? Na kijana mzuri tu anaenda kwa shosho.
Kuna ule anajiita manzi wa kiburi.
Hii dunia inafaa kuisha. Twende.
Inasema hivi.
Aha.
Haya, niliwaandikia katika waraka wangu kuwa msishirikiane na wasinzi.
Aha. Msishirikiane wasinzi.
Sina maana kwamba msishirikiane na wasinzi wa ulimwengu huu, hao wenye tamaa mbaya,
Aha. Aha. Sio tu wazinzi wa ulimwengu huu. Aha, endelea.
pia wenye tamaa mbaya, wanyang'anyi au waabudu sanamu.
Aha. Aha. Aha.
Kwa kufanya hivyo ingewalazimu mtoke ulimwenguni humu.
Aha. Aha.
Lakini sasa nawaandikia kwamba msishirikiane na mtu yeyote anayejiita ndugu hali akiwa ni mzinzi,
Aha. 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 Anayejiita ndugu, msishirikiane na mtu yeyote anayejiita ndugu hali akiwa ni musi au mwenye tamaa.
hali akiwa ni msinzi, au mwenye tamaa mbaya,
Aha.
au mwabudu sanamu, ama msingiziaji, ama mlevi, akikunywa kwa pombe kidogo, ama kasigara,
Au mwabudu sanamu. Mhm. Aha. Aha. Aha, tuendelee, twende kazi kwa sababu ya time.
au mdhalimu.
Aha.
Mtu kama huyo hata msile naye.
Aha. Aha.
Kwa hiyo mfai kula na mtu kama huyo.
Aha. Asante. Sasa kwa hivyo hiyo ni mausi. Usishirikiane na mtu kama nini?
Kama huyo.
Kama huyu kwa sababu Mungu atawahukumu. Hiyo ni verse 13. Hiyo verse 13 inasema aje?
Mungu atawahukumu hao walio nje.
Aha.
Ninyi mwondoeni huyo mtu mwovu miongoni mwenu.
Mhm. Mhm. Aha. Haya, sasa nataka uingie 6. Nataka sasa uingie 7.
Wakorintho wa kwanza soma ngapi?
Aha. Nataka uingie 7. Ingia 7. Tunasoma.
Basi kuhusu ndoa.
Aha.
Basi kuhusu mambo yale mlioandika, ni vyema mwanamume asimguze mwanamke.
Aha. Aha. Ni vyema mwanaume asimuze mwanamke, lakini aha.
Lakini ili kuepuka zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe
Aha. Kila sawa, good. Kwa hivyo Biblia inasema mwanaume awe na mke wake mwenyewe.
mwenyewe.
Ehe, tuendelee.
Inasema hivi, na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe mwenyewe.
Aha. Na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Kwa hivyo kila mwanamke awe na mume na kila mwanamume awe na mke, yani aoe. Aha, ili kuondoa. Tuendelee.
Mume atimize wajibu wake wa ndoa.
Oh, mume ako na wajibu wa ndoa.
Wa ndoa. Kwa version nyingine inasema kwamba msinyimane.
Aha.
Haya, kwa mkewe.
Aha. Aha.
Navyo naye vivyo hivyo mke kwa mumewe.
Aha. Aha. Sijui ni kunyimana nini. Unajua tunajifundisha. Sasa swali imekuja. Unajua ili watu wa Mungu wafanye nini?
Waelewe. Watu wa Mungu lazima waelewe kitu ya kwanza, Victor, eh? Kwamba sex it is not a bad thing. Sawa sawa? Sex is not an evil thing. It is a godly. Nirudie, wacha nikuje hapa karibu. Unajua mimi ni mzee na sasa unajua wazee wakizeeka maneno mengine inashinda.
One question from me, where does any synthetic molecule serve the liver?
Haya, kwanza funga mwalimu, eh? Funga mwalimu sasa mnisikize. Umefanya kazi mzuri.
They don't.
Haya, nasema sex is not a bad thing. Hebu niwaulize. Niulize. Well, is it a curse or a blessing?
Blessing from God.
Najua kuna watu wanasema yeah, blessing. Kwani mnaogopa?
Blessing from God.
Ni laana ama ni baraka?
Baraka.
Kutoka kwa Mungu.
Happy Sabbath. Ni laana ama ni baraka?
Baraka.
Na mbona nikitaja watu ni kama wanataka kuingia kwa msitu.
Naingia.
Kuna jamaa nilisikia ati aliingia kwa msitu, sijui ni nani. So kwa hivyo ni elder. Oh, alienda. Hata saa hii ameingia kwa msitu, tutamuombea. Haya, so point yangu ni hii. Sex it is a blessing. Unaona? Yes. Kama wewe uko na mke, si Biblia imesema hivyo? Unaruhusiwa kuifanya nini? Kuifanya. Ili uondoe mambo ya zinaa. Sawa sawa? Si Biblia inapeana sababu. Na kama wewe umeolewa ama umeoa, lakini kama hujaoa wewe gojea, si ndio msomaji?
Ngoja wakati.
Gojea, eh? Na usijali sana, eh? Huko nchi mpya kutakuwa na ndoa, eh? Kama hukupata nafasi, usija. Hiyo ni mada ya siku nyingi. Kuna watu wamestuka sana, wameniangalia. Hiyo ni mada ya siku nyingi. Huko juu unajua kuna watu wanasema huko hakuna kuoa, hakuna kuolewa, eh? Hiyo tutakuja kufundisha hapa, eh?
Ni mbinguni, si hapa, si duniani mpya, ni mbinguni.
Aha. Aone mbinguni, eh? Kutakuwa na nini? So point yangu ni hii. Kwa hivyo ndoa ni Mungu alipeana na sex ni Mungu alipea. Sitaki kuuliza kama ni tamu ama ni chungu, kwa sababu jawabu muna.
Nayo.
Sasa niulize, kwa nini Mungu akaifanya vile aliifanya? Mabero. Sema.
Unajua kwanza mimi nitauliza tu swali.
Usiulize swali, nijibu swali.
Nikijibu hiyo swali yako.
Usiulize, wakati wa kuuliza nitakupea. Mimi sitaki uulize swali kwanza. Mimi nataka wacha kujificha.
Okay.
Jibu swali.
Haya, sawa.
Haya, fikiria sasa.
It is good to be honest, si ndio?
Sema, be honest.
Good to be honest. Mungu alipoumba dunia na vitu zote zenye aliumba na pia wanadamu, mwenyewe alipomaliza kazi yake yote, mstari wa Mwanzo 1:29 30, I think ni 31, Mungu alisema it is good. Yeah? Kwa hivyo anaposema it is good, amemaanisha kwamba kila kitu ambacho ameumba, to him is okay. So when we come to this issue ambayo unasema sex, to God it is sweet.
Sawa. It is sweet na to us.
So to us it is also sweet.
Yeah, sasa hiyo ndio nataka useme.
Unaona? Kwa sababu sisi ni Wakristo, we need to follow God.
Nadhani umejibu. Exactly.
Yeah.
Kwa hivyo ngono ni zawadi ilipeanwa na Mungu.
Yeah. Na Mungu.
Sasa hebu niulize, kama ingekuwa kali, ni kitu chungu kabisa, kuna mtoto angewahi kuzaliwa?
Hakuna. Na hapo ndipo nilikuwa nakuja mzee kama swali.
Haya, enda kuja hapo, lakini usiulize mueleze.
Sawa, ndio sasa nilikuwa nasema Mungu amesema tuzaane, tujaze ulimwengu.
Aha, sema. Aha.
Si ndio?
Aha.
Sasa hii kuzaana tujaze ulimwengu, ni nini hapa katikati lazima tufanye ili tujaze ulimwengu?
Haya,
Ni swali. Unaona? Na mimi nitajibu kama hamutajibu.
sawa. Aha.
You must, lazima mfanye sex.
Aha.
Ndio mfanye nini?
Mzani.
Mzaane.
Good. Hiyo that is the truth. Hata sifikisha hapo. Umejibu vizuri sana mzee. Sasa tunajifundisha. Kwa sababu sasa hii maneno tunasoma ili kwa sababu sasa dunia yetu imeharibika, imedhoofika, sijui itaenda wapi.
Sasa niulize, Biblia imesema watu wasinyimane, si ni ukweli? Yule mtu ananyimana, ananyimana. Sawa sawa? Mtu kukuwe na mtu eh? Ama Mungu hakujua akisema watu wasinyimane?
Alijua watanyimana.
Alijua watanyimana eh?
God is all knowing, mzee.
Nauliza, ni swali tunauliza. Mungu alijua watafanya hivyo?
Ndio.
Nijibu unajibu? Haya, jibu, simama ujibu. Na sitakupea mic kwa sababu sitaki hiyo jibu ijulikane.
Kwanza umeuliza swali gani?
Haya, sasa kwanza keti chini niulize swali.
Nilikuwa nataka kuongezea hapo.
Haya basi, nauliza swali simple eh. Kuna watu siku ya leo ambao wananyimana.
Oh.
Kwa sababu maandiko imesema msinyimane. Yaani ni bibi na bwana. Is there likelihood kuna watu wanafanya hivyo? Haya, jibu mzee.
Wakorintho wa kwanza 7 mstari wake wa 4.
Sasa mwalimu, unajua Mungu
Aha.
Wakorintho 3.
alijua na ni wazi vile umesema ama vile tumejifundisha kuwa hii ni zawadi ambayo tulipewa na Mungu, na si eti ni waume tu walipewa ama wake tu walipewa, wote walipewa kwa moja, ni zawadi.
Aha. Aha. Eh?
Ndio maana mwisho wa siku si chungu na ni kitu ya kufurahia.
Aha.
Alafu Mungu alijua
Na ujibu ndio swali direct eh?
that tutakaponyimana, ukisoma hapo hilo fungu lisomwe, alafu sikie vile anasema hapo chini.
Haya, fungu la 5. Somo.
Mungu alijua tukinyimana kuna jambo litatokea baya.
Aha. Aha. Good. Na lisomwe.
Hiyo tu Wakorintho wa kwanza 7.
Soma mwalimu. Na hii ndio sababu ambayo tunakula dunia. In fact, kanisa la Mungu linakuliwa na mambo kama haya. Maanake mimi wacha nikuambie.
Hii yangu inasema
Mimi sikutoa mama Wambui kwao akuja alifulia nguo. Na wamama wanafaa kuelewa hivyo. Wamama waelewe hivyo.
Ni mstari wake wa 5, Wakorintho 7:5 inasema kwamba msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali.
Haya, soma. Ha? Aha. Aha. Aha.
sasa, tulia. Biblia inasema that ili mpate faragha kwa kusali. Unaona? Ijapokuwa mumepatana kwa muda, unaona? Kwa hivyo kuna situation inaweza walazimu muweke kikomo. Lakini the key word ambayo imeanza katika hiyo verse ni ya kusema kuwa msinyimane. Lakini tukikubaliana, kwa mfano mimi mke wangu tukubaliane that sasa tutakuwa na faragha ya maombi ama ya kusali ama ya kufunga, na kwa sababu tutakuwa na hiyo, wacha tuweke hii kando kwanza kidogo. Hiyo ni makubaliano mimi na yeye, na hiyo Biblia iko wazi. Alafu inasema kwenda chini, anasema hivi, mkajiane tena. That's hapo sasa ndio kulikuwa na point yangu. Point yangu, mkajiane tena, yani mkarudiane tena. Kuna version zingine zinasema hivyo, mkarudiane tena, shetani asije akawajaribu. Kwa hivyo pale juu mukileta kunyimana ama mkinyimana, kuna uwezekano shetani afanye nini?
Jaribu.
Akija akawajaribu na kuwaingiza katika majaribu, kuna uwezekano nyinyi wawili mkafanyaje?
Bas.
Kwa mfano, wacha tu nitoe mfano
Haya, wacha kwanza kutoa mfano, nitakupea nafasi tena tafadhali.
sawa.
Tafadhali. Unajua kama watu wanaweza fuata neno la Mungu, matatizo mengi yaliyoko makanisani yanaweza kufanya nini? Kuisha. Si ndio mwalimu? Si ndio? Matatizo mengi yaliyo kwa ndoa, kama watu watafuata neno la Mungu, yatafanya nini? Yataisha. Unaona? Haya, ukisoma katika fungu la pili, soma fungu la pili. Sasa wacha tusome Biblia. Pili inasema aje?
Fungu la pili nasema hivi,
Aha. Aha.
Wakorintho wa kwanza 7:2, lakini ili kuepuka zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe.
Aha. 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 Aha.
Mume atimize wajibu wake wa ndoa kwa mkewe, naye vivyo hivyo mke kwa mumewe.
Aha. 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 Sasa wajibu ni upi?
Kutimiza haki
Umpe haki ya mume atimize wajibu yake kwa.
yake.
Unajua kuna wanaume ambao Kuna wanaume ambao hawataki kulala na wake zao, hivyo wanakiuka hii kanuni ya Biblia. Yaani mwanamume anakuja usiku amelewa, anajifanya na anaangalia huku kwa ukuta, unaona? Na anaangalia huku kwa ukuta, sawa sawa, hataki hata kupinduka. Akiguswa hivi, wewe si ndio? Anagoromoka. Huo ni ushetani. Biblia haijasema hivyo.
That is out of order.
That is out of godly order.
Order.
Amepungukiwa kuelewa kwamba hii ni zawadi Mungu alipea bibi na bwana ili wamtukuze Mungu.
Kabisa.
Sex is worship.
Exactly. Lakini saa hii shetani anatumia sex. Unanielewa? Saa hii siku za mwisho shetani anatumia nini? Sex kufanya nini?
Kujiabudu.
Kujiabudu na kueneza ufalme wake. Hebu niwaulize mzee. Na ndio sababu sasa tunajifundisha mzee, eh? Advert yoyote. Unajua kuna mafuta inatangazwa hapa kwa TV. Mafuta. Sijui inaitwa Venus, sijui inaitwa aje.
One question for me, where does any synthetic molecule serve the liver?
Yaani
They don't.
every serious advert iko na some connection na sex. Yaani ni TV unaangalia, thank God kwangu hakuna TV.
Amen.
Mtoto aliosha kwa maji.
Amen. Wow.
Nilisikia vibaya lakini saa hii ndio ninaonanga sababu.
Unaonaga uzuri.
Yaani mume watch news alafu kuna advert imekuja hivi, tuko na mimi na Kim na Wamboi na mama yao, eh? Venye tumeketi pale, advert inaleta inatangaza Venus.
Avaro.
Navarro, ne? Inaleta msichana akiwa uchi, ako na towel hapa. Unaona hapa? Ni kama mama Wamboi akitoka kwa bafu, eh? Hivyo. Unaona? Na si niko na Kim. Si Kim ako form 2. Si ni mtoto wangu. Ziko naye hapo. Si tunaona hiyo TV.
Ndio.
Hebu niwaulize. Ni mawazo gani yamekuja kwa huyo mtoto wangu? Alafu inatolewa hapa. Alafu pale chini hapa magoti hapo juu juu kidogo hakuna kitu tena. Picha kamera ikienda kumalizia, ka kamera kanapitishwa hapo kwa kabubu. Hiyo advert inajaribu kutuonyesha nini?
Inatuonyesha ya kwamba mzee, hiyo advert inajaribu kutuonyesha ya kwamba right now sex is not private.
Aha. Exactly.
It is not private. It is now public.
It is now public.
Exactly.
Asante sana mzee. Mtongo unawe ongeza.
Yenye ningependa kusema, hata ukiangalia unaona venye shetani ametumia sex. Kwa mfano, ama wanawake wengi ama wanaume, tuseme kwa mfano sana sana mwanamke, shetani ako na haja na mwanamke ili afikie nani? Afikie mwanaume. Hiyo ndio ile njia anatumia hata kutoka Eden, kutoka wakati wa Ayubu alipogonjeka, shetani alikuwa anatumia nani?
Mwanamke.
Ile method tu anatumia mpaka wakati gani? Sasa ile tuseme ile ugonjwa ameambukiza wanawake ndio ili aweze kufikia wanaume ni ugonjwa wa ndoa, ambao ni ugonjwa wa nini? Wa kunyimana, kwa sababu anajua wakinyimana hiyo itakuwa ni nini sana sana kwa wanawake. Manake mwanamke senye amekukataza ukitoka nje na unapata wenye wako nje wako huku, nini itaendelea
Sasa wewe unawatamani.
sasa? Wewe hata utawatamani kwa sababu ya nini? Shetani hiyo ndio ile njia yako nayo, anaweka hawa nje, anaweka hawa uchi, anarudi anaingia kwa nyumba, kwa boma, anafanya nini? Anafuruga. Ndio ili ukinyimwa huku uende nje wo. Yes, sasa hiyo ndio ile tactics anatumia.
Yaani umefukuzwa. Asante sana mzee. Hebu yani ni elewe hii maneno eh. Yaani uko na mke amekunyima right zako. Kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu. Nadhani wewe ni mtu wa Mungu. Kwa sababu kama ni mimi vile nilikuwa zamani, vile nilikuwa ninaitwa, nilikuwa mwalimu, nilikuwa nina hivyo siku hizo. Huko hata mlango inaweza tolewa, dirisha, mabati na paa la nyumba. Unaona vile kunanyesha?
Watu wanaweza kuroa maji, wacha nikuambie. So Yesu ndiye alitubadilisha. Lakini wanaume ambao wako kwa kanisa la Mungu Victor, na Mama Wambui akuwe hapa. Unaweza teswa ukiwa kwa hili kanisa.
Na uongei.
Tukisema tunaenda mbinguni na mtesaji wako sasa si shetani. Unajua Biblia inasema mtesaji ni nani? Ni shetani. Mtesaji wako ni nani? Ni huyo ako hapo. Next na wewe.
Na mzee, hii mambo ni vice versa.
Oh, ni vice versa.
Hii mambo ni vice versa.
Ehe.
Si ati ni kwa wanawake peke yake.
Ehe.
Pia kwa wanaume unapata
Na ndiposa nilitangulia kusema hivi, nadhani huku nisikia eh? Nilisema hivi kuna wazee hawatakangi kufanya nini? Si nilisema hivyo? Kwa hivyo mimi siegemei upande wowote, lakini pia wamama wafae kuwa waangalifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyumba kabla sasa uanze kucomplain, useme bibi yangu, mke wa unajua ni wao wanaanzanga kucomplain. Bwana yangu anatoka nje, sasa si sisi wazee wa kanisa anaambia. Anafanya sijui hata kuna mtu nilimshika na yeye, hata sijui alikuja akinuka marashes. Unaona? Unajua kuna mambo mengine wengi hawa watu hawatuambii. Unaona? Hawatuambii kiini cha hii maneno ni nini. Unaona? Huyu ni mshiriki wetu, ni ukweli tutamsaidia. Na kwanza tunatuliza maneno, si ukweli? Alafu tuanze kumsaidia. Lakini kiini chake ni nini? Hii shida ilitoka wapi? Sasa mzee ako hapa, yeye anataka kwenda mbinguni. Anapatana na mama sana sana hayuko serious na mambo ya mbinguni. Anasema kwa mbinguni ni kuirerwo, yani ni kupromisiwa. Unajua Wakikuyu wanasema hivyo. Hapa duniani ni raha, mbinguni ni kuahidiwa. Kwa hivyo afadhali hapa niko na ukweli wa ha. Victor, kwenu kumesikika msemo kama huo? Eh? So sasa mzee akiwa hapa ni mzee wa Mungu, unaona? Yeye anataka kusimama katika nini yake, alafu sasa anaanza mateso yanaanza pole pole kwa nyumba yake. Biblia imesemaje kuhusu hilo? Hilo ndio sababu tunafanya nini?
nasoma.
Tunasoma. Biblia inasema vizuri, mtu fungu la 3, hebu nisome.
Swali mwalimu.
Haya, alafu sasa kuna swali iko hapa. Haya.
Swali langu ni
Aha.
mnasema mwanamke ndio huchangia sana, mwanamke kutoka mwanzo wa dunia ni kama ndiye alileta majaribu.
Ni kweli.
Swali ni unasema na hii mambo na kunyimana, si ndio? Wewe kama mwanaume wewe ndio umewekwa kichwa cha nyumba, si ndio? Ndio kunyimana ikuje ndio wewe unyimwe. Wewe umechangia wapi? Kama kichwa wewe umechangia wapi ndio unyimwe? Umechangia wapi?
Haya, jibuni swali.
Na wajibu wako kwa huyo mwanamke ni nini? Wacha hiyo tu peke yake. Wajibu wako ni nini?
Haya, sawa sawa. Jibuni swali. Mama Shiro,
Niko hata nikuongeza naongeza.
unaongeza sasa na ujibu swali la huyu mama.
Nilitoka kwetu, unajua nilitoka kwetu nikaenda kwao.
A very honest, asante sana eh. Unajua hapa tunafungua roho eh? Si ni kweli?
Nilitoka kwetu nikaacha mambo mingi sana nikamfuata.
Haya.
Mbona imekuwa hivyo? Si ni hata yeye ako na shida. Sasa hiyo shida ndio inaleta hiyo madhara yote unataka.
Kwa hivyo inaweza kuwa labda tuseme, I think I like your point eh? Kwamba huyu mwanaume labda ha provide. Si ndio? Ha provide unga. Lakini nikuulize hata wewe, unajua tunaulizana tu, tunasoma tu.
Ni swali.
Hebu kwanza kama tuulizane ulipokuja kwangu ulikuja kwa sababu unataka chakula?
Sawa, hiyo ilikuwa part of love.
Aha. Kwa hivyo ulikuja kwa sababu unanipenda.
Hiyo ni
Mimi ndiye sababu hata labda kwenu mmejenga nyumba ya ghorofa.
Najua swali ni mwalimu, hakuna vile naweza sema hii ni kiti kama haina miguu. Hakuna vile nitakuita bwana ukiwa na love ya kitanda peke yake na uja
Yaani hizi majukumu zako ufanye.
zile zingine. Alafu niulize nilikuja juu kwetu hakukuwa na viti? No, lazima ndio uitwe bwana ukuwe na kila kitu. Hii ndio itwe kiti iko na mpaka miguu. Hatuwezi ita kiti juu hapa peke yake. So lazima uangalie ndio unyimwe, umechangia wapi wewe?
Haya, sawa sawa. Nadhani amesema vizuri. Washiro, sasa endelea.
Mupe maiki. Haya, asante sana, ndio tumekubali. Tumechukua mikono hapa. Ukinyolewa unachukua mikono. Unasema Mungu nisaidie. Nisaidie. Usikuje kulalamika pale. Alafu nitakuuliza swali, nikuulize, na yule anafanya hiyo majukumu yake vile inavyostahili, kwa nini ateswe hivyo?
Nafaa kunyimwa.
Haya, kwanza tusikie Washiro, alafu sasa ujibu. Haya.
Hiyo hata ni rahisi.
Sasa
Aha.
Ni rahisi.
Aha. Utamsaidia.
2024 Januari tumejipata kwa kanisa, wengine wameingia juzi na wengine waliingia kitambo.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo labda bwana yangu
Aha.
hivyo hivyo tunaendelea, lakini ukumbuke hakuna mwanamke ako na bwana yenye hakuamua kumuoa, kuolewa na yeye na kumfuata na anampenda kabisa mpaka anakosana na mzazi, itabidi Mungu aingilie ndio huyo msichana aambiwe usifuate huyu.
Aha. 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 Aha.
Hiyo inajulikana.
Kwa hivyo
Niliamua na roho yangu yote
ni kuamua uliamua.
Watu
Aha.
na asirudi nyuma,
Kwa hivyo hata kukiwa kubaya uko tayari kusimama.
awe ako nayo ama hana, siangalii mambo ya pesa, ndio niamue kumfuata.
Aha. Aha. Na ukilala njaa bado utampenda.
Nitampenda kwa kukuwa na sababu, si apelekee wengine anitese nivumilie.
Haya. Aha. Aha. Aha.
Hapana, hapo napo sasa utaniambia nifanye nini?
Kwa hivyo kama anapelekea wengine hapo hapana.
Sasa hapo utaniombea sasa ndio niweze kumvumilia.
Mhm. Mhm. Sawa. Thank you Washiro. Sasa tusikie huyu, alafu tuende kwa Macharia, tusikie wewe. Nilikuuliza swali eh? Na tunasoma, si tunasoma my sister. Na ni wega. Sasa tunasoma. Swali langu lilikuwa hivi eh? Nimekubali. Kuna watu wanaume ambao ni hivi hivi, ambao hawatekelezi majukumu ya, na nikisema majukumu ni vile those normal things. Unajua kuna mama wanasema nipeleke uninunulie ile nguo ya 5,000 eh? Na inakuwa kizungumkuti eh? Kwa sababu mama fulani ako na hiyo nguo. Nasema vitu za kawaida, huyo mwanaume amefanya nini? Watoto wake wako shule, wanakula, wanakunywa, wako sawa eh? Haya. Sasa huyu mzee ambaye amefanya hiyo majukumu, kuna haja ateswe, lakini atakusaidia.
Sasa swali ni, jibu langu hapa ni, umesema juu unasomesha kuna hii na hii na amekuitisha hii na kuna kizungumkuti ya maisha. Maisha iko ngumu. Unajua kitu naangalianga kwanza ni kitu ulipenda. Hii masomo iko lazima watoto wasome. Lakini hakuna vile utafinya bibi wako mwenye ulimpenda juu ati unasomesha. Kwanza kitu ya kwanza kati ndio hii ndio kuform hii familia au wanaita watoto ndio masomo kukua na watu wanasoma kwako, kitu lichangia ni sio bibi ndiye alifanya wakakua. Kwa hivyo ndiye anafaa kuangaliwa sana kuliko wale watoto. Na ukimwangalia vizuri hata atakusaidia kuangalia watoto wenyewe. Lakini utatupa bibi ndio angalia watoto. Hakuna. Hakuna vile itakuwa.
I think sasa wacha sasa tu tutaenda Biblia sasa. Maanake kuna mahali pia unapotea eh? Tutakuweka laini. Unajua hii ni kama hospitali eh? Mashari yasema kitu alafu tupewa wero, tuangalie Biblia inasema nini.
Hii mada nimewashawashwa sana nikiwa hapa. Na ile kitu imeniwashawasha ni kwamba ameuliza swali nzuri sana ya kwamba ili mume anyimwe amechangia nini? Hata kama mulipigana mumechangiana nyinyi wawili, lakini ningetaka tu hiyo 7 mstari wake wa 4, kwa sababu kivyangu mimi sielewani na hiyo maneno ya kwamba hata kama amechangia anyimwe, kwa sababu yule ni mke wangu, na jambo la kwanza Mungu alitupatia ni mimi na huyo mke wangu, kwa majaribu, kwa ubaya au kwa furaha. Na ndio maana unapata kule nje wanawake, sijui ni slogan ilikuanga hapo mbeleni, wanasema ya kwamba hata kama tumekosana na mke wangu, tukifika kwa kitanda tunaacha makasiriko wapi? Pale nje. Alafu tukimalizana hapa ndio sasa tunajua kama hapo, kwa sababu tatizo lote tukitaka uzuri pale ndipo tunasuluhishia. Usidhani ya kwamba wakati nimekuja juu na mke wangu amekuja juu tutasikizana, hatuwezi sikizana. Lakini wakati tutaingia katika kitanda, hapo tunaweza kusuluhishana. Na ndio maana inasemaje? 7:4.
7:4 inasema mwanamke hana mamlaka juu ya mwili wake.
Naomba utafute, hebu soma hii tafadhali, kwa sababu hebu soma hiyo.
Hana haki.
Nisome.
Kuna nyingine.
Soma hiyo juu nimeielewa hii yangu ili tuone.
Mke hana amri juu ya mwili wake.
Ana
Amri juu ya mwili wake.
alafu
Bali juu ya mwili bali mumewe.
Naam.
Vivyo hivyo mume ana amri juu ya mwili wake, bali mkewe.
Naam. Naam. Basi, asante. Kwa hivyo hata kama mmekosana kwa njia gani, jambo la kwanza, huo mwili unasema ya kwamba ninamnyima, unafanya kosa na ni kosa la jinai. Ni kosa la jinai. Kwa sababu wakati unafanya hilo kosa ndio unafungua mlango wa kosa lingine kupatikana kwa sababu ya hiyo kosa. Ni kweli? Kwa sababu ungekuwa ya kwamba kwa kweli maandiko yanasema hauna amri juu ya mwili wako, lakini mumeo ana haki ya kuwa na mwili wako na kuwa na mwili wako. Kwa hivyo wakati wewe umemzuia mwili wako, umemaanisha ya kwamba sasa ni kama ndoa zimefanya nini? Imevunjika. Hapo umesema ndoa imevunjika. Imevunjika kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nimekataa wewe uwe mali yangu na wewe niwe mali yako. Kwa hivyo wakati umemnyima, hapo umetengenezea shetani mlango mzuri sana ya kuwasumbua. Na kama hamtasuluhishia hapo, kwa sababu hata kama ni nini mlikuwa mmefanyana kule, aidha hujapewa pesa ya chakula, aidha nini imefanyika, au mume amekuja amelewa na amekutusi. Ndio maana unapata saa zingine mimi ninasemanga hivi ya kwamba kama kuna mahali Waadventista wa Sabato wameshikwa, si kwa sababu ya Biblia, lakini Waadventista wa Sabato wa kweli mahali wameshikiwa ni ndani ya ndoa. Hapo ndipo wameshikiwa, kwa sababu watakapoharibu ndoa na nyumba itakapoharibika, kanisani hakutakuwa na amani. Kwa sababu kwa mfano leo mtumishi hapa anatupeleka katika ujumbe, na alikuwa amejiandaa kuja kufanya ujumbe huu. Kama mkewe kwa mfano wanaandamana na yeye kanisani, ni kweli mkewe wanaandamana kanisa, lakini
Atakuja hivi karibuni, mtamjua.
ni kweli anakuja na yeye kanisani, na yeye ndiye ako na somo la siku ya leo, na hili somo ambalo ako nalo siku ya leo ndilo wamefanya wakosane kule nyumbani. Atahubiri, hata kama atahubiri, atahubiri kwa juujuu. Ile ujumbe ambayo Mungu alikuwa amemtaka kuhubiri atafikisha. Lakini nyumbani kukiwa salama, na huyu mume na mke waandamane kanisani, yule mume hata kama alikuwa na ujumbe ataupeleka kulingana na vile Roho atampeleka, si vile alivyokuwa amejiandaa. Mungu atamtumia kufikisha ujumbe zaidi ya ile alikuwa amefanya nini, amejiandaa. Kwa hivyo kosa ambalo Waadventista wamefanya, kwanza niseme vile unasema ya kwamba ati tunasema wanawake walianza kutumiwa. Mimi nasema ni kutumiwa na yule mwovu. Ni kweli walianza kutumiwa kule, na hivi mpaka wa leo wanatumika. Na njia ambayo wametumika kwa Waadventista wa Sabato ni jambo la kwanza ni kunyimana. Jambo la pili ni kutokumpatia mumewe heshima, kwa sababu tumekuwa na ile makasiriko. Makasiriko imekuwa juu kuliko kutii Mungu. Kwa sababu ijapokuwa hata mimi nikiwa kama mke na mheshimu mume wangu, na mume hajapewa ruhusa ya kumheshimu mkewe hata wapi, hakuna. Kwa hivyo mke wangu akiniambia nichukulie hiyo kikombe, nikose kuchukua, usinikasirikia kwa sababu sijachukua. Lakini ameambiwa mke wangu anitii mimi, na wakati atanitii, hii mambo ya mimi kumpenda itakuwa automatic. Lakini wakati wa utiifu wa mwanamke utakosa, hapo ndipo shetani anaingilia, kwa sababu anajua yule asipotii mume wake kwa kweli hatazingatia, hata kumpenda, hata kumshughulikia yule mume. Na wakati atashindwa kumshughulikia yule mume, watakuwa na mavurugano. Kwa hivyo
Asante.
Acha aseme kitu.
Waweru.
Huyu kwanza nini?
Wacha
Mwalimu, mimi kuna mahali pengine unachanganywa kidogo. Sasa mimi nimechanganyikiwa. Umesema wakati watu wanakosana Mnapokuja kwa kitanda, ile mambo inakuanga hiyo makosa kusameheana ni rahisi. Pale kwa kitanda ndio mnasuluhisha mambo, mnaweza kurekebisha. So wakati mko pamoja pale, kuelewana ni ngumu. Hivyo ndivyo mwalimu ametujibu pale. Akatuambia mambo mingi huwa mnasuluhisha pale, si ndio? Unajua makosa mingi siku hizi kusamea ni ngumu. Juu unakuja unapata wewe uko innocent kabisa, unajua huyu ni bwanako ama huyu ni bibi yako. Na unapomwamini huyu ni bwanako, unapata unamhudumia hivyo vile mnasema sinyimo anyimi chochote, lakini anapotoka pale anatoka kwa plot kama hii anaingia ingine, anatoka Githurai 45 anaingia 44 kwa mwanamke, na ametoka kwa bibi yake na hajanyimwa. Na bibi akuja ashuhudie amempata na mwanamke na hajakuwa akimnyima chochote kile, ndio umempata mwanamke. Saa hiyo ametoka kwako hujamnyima na ameenda kwa mwanamke mwingine. Hiyo tutakuja tusuluhishe aje? Nimekuhudumia kama mume wangu na nimekupata na mwanamke mwingine na saa hiyo nimetoka kukuhudumia. Tutakuja kwa kitanda tusuluhishe nini?
Hiyo kwanza ni umalaya eh?
Sasa si unaona?
Na hebu kwanza nijibu hiyo. Hiyo iko direct eh? My sister Mboro, nataka uelewe hiyo kwanza ni umalaya eh? Na Biblia imesema mahali kuna umalaya eh? Ama uzinzi,